Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mwanadada anaenda kwa jina la Yemi Alade. Huyu ni msanii kutoka pale nchini Nigeria. Siku ya jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na kupitia posti yake Instagram, Yemi Alade ameweza kushare story hii kwa mashabiki zake, lakini pia hata artist wenzake ambao wanapatikana all over the world. Hapa huwezi kumsahau Harmonize, huwezi kumsahau Zuchu ambao pia wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumpa support na kusema kwamba happy birthday Yemi Alade. Sasa kwa namna moja ama nyingine Yemi Alade aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kama ni plus one and grateful, manake ameongeza mwaka mwingine, na kupitia peji yake Instagram akaongeza maneno mengine kusema Jehovah be praised, kwamba Mungu ni wa kuabudiwa. Sasa posti hii tunaona mashabiki mbalimbali ambao pia wameweza kutokea. Sasa tuachane na hawa mashabiki, nikuelezee wasanii ambao waliweza kujitokeza kumuwish Yemi Alade siku hiyo ya kuzaliwa. Mmoja huyu ni Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti upande wa Insta story na ku show love kwa Yemi Alade na kusema kwamba "Yemi Alade, God bless you queen. Happy birthday next year I'm posting again this video. So please everyone wish her good." Yani akimaanisha kwamba akimtaja Yemi Alade akimwambia Mungu akubariki malkia, mwaka ujao nitaposti tena hii video, tafadhali mtu yoyote aweze kumtakia heri siku ya kuzaliwa. Kwa maana yake ni kwamba inaonekana mwaka ujao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kukatokea pengine birthday inshallah kama Mungu atampa uzima Harmonize, basi ataweza kuposti hii video. Ilikuwa ni bonge moja la show ambayo Yemi Alade alikuwa ameondoka na kijiji na tunaona taa zilikuwa zikimulika huku na kule, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuposti bila shaka kama unakumbuka katika tuzo za Trace, Yemi Alade pia aliweza kuwepo na aliweza kuvibe ngoma ya Harmonize ya Single Again. Pia Zuchu hakuwa nyuma na kusema today we celebrate her royal high. Hapa wanaona Queen Yemi Alade akiwa amepiga picha na mavazi mekundu akiwa pembeni na magunia ya mihogo. Unajua kule Nigeria chakula chao kikuu ni mihogo, kwa hiyo ni chakula cha asili na chakula ambacho kinatambulisha watu wa kule. Kwa mfano ukija hapa kwetu tuna chakula chetu cha asili, au sio? Lakini ukienda Nigeria kuna chakula chao cha asili ambacho ni mihogo, na ukienda Nigeria wa Nigeria wengi wanapenda sana kula chakula kinachotokana na muhogo, na hii ilikuwa ni photoshoot ambayo aliweza kuipiga Yemi Alade huku Zuchu akisindikiza na wimbo wa Yemi Alade wa Keys to Your Heart. Huu ni wimbo unapatikana katika moja ya nyimbo zinazofanya vizuri za Yemi Alade. So ni wasanii ambao ni wachache niliokutajia ambao wameweza kushare na kuweza kumtakia heri siku ya kuzaliwa Yemi Alade. Of course ni big artist na pia ameweza kufanya makubwa, na nikukumbushe tu ni kwamba tayari pengine Harmonize anaweza akamshirikisha katika album yake nyingine. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.